Tumewaita tena hapa makao makuu ya TLP Tanzania ili muweze kuhabarisha wananchi wetu mambo mbalimbali yanayoendelea na yatakayoendelea ndani ya chama chetu. Wakati deni la taifa la Tanzania limefikia trilioni 54.84, yaani dola za Kimarekani bilioni 24.93. Thamani ya miradi ambayo Rais Magufuli anaifanya inayoendelea ya ujenzi hivi sasa, thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 61.3, yaani karibu trilioni 140 za Kitanzania. Na ndio maana Rais Magufuli amekuwa anasema tunajenga miradi mikubwa kwa pesa zetu. Kwa sababu gani? Kama deni la taifa ni trilioni 54.84 na miradi nchi inayojenga kwa sasa, inayoendelea kwa sasa ina thamani ya shilingi trilioni 140, karibu asilimia 255, yani mara tatu zaidi ya kile ambacho tumekopa. Sijui kama naeleweka. Yaani fedha tulizokopa mpaka sasa ni karibu mara tatu ya miradi inayofanywa na Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ndio maana sisi TLP tunasema Rais Magufuli njia anayoipeleka hii nchi ni sahihi, na sisi tunamuunga mkono kwamba miradi anayojenga yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 61.3, takriban shilingi trilioni 140 za Kitanzania, ambayo ni sawa mara tatu zaidi ya deni ambalo tumekopa sisi kutoka nje na ndani. Ndio maana sisi kama TLP nasema tena, tunasema nchi yetu inakwenda sawa sawa. Na hili unaweza kulipata kwenye The Africa Construction Report ya mwaka 2019, na kampuni iliyofanya utafiti huu inaitwa Deloitte Company. Mkienda mkiangalia mtakuta haya anayozungumza kwamba miradi anayoitengeneza Magufuli hivi sasa inafikia dola za Kimarekani bilioni 61.3, takriban trilioni 140 za Kitanzania. Hii rekodi naendelea kusisitiza haijawahi kuvunjwa kwenye nchi yetu. Miaka zaidi ya 35 nchi ya Kenya na Ethiopia ndio zimekuwa zikiongoza kwenye miradi mikubwa hii. Lakini mwaka jana kwa mara ya kwanza Tanzania tangu tuumbwe tumevunja rekodi. Tumerekodi miradi 51 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 61.3. Ndio maana tunasema hata kama tunakopa nchi yetu inakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nitaka tuzungumze kuhusu hilo la miradi inayoendelea nchini. Ni jambo la muhimu sana, na muambie Watanzania kwamba miradi inayojengwa iko 51 mikubwa yenye thamani ya trilioni 140, yani mara tatu zaidi ya tulichokopa sisi ndani na nje. Miradi hiyo inaendelea. Kwa hiyo ndo rais wakati fulani Rais Magufuli akisema tunajenga miradi hii kwa pesa zetu, lazima tumuelewe, kwa sababu mkopo tuliokopa na miradi inaendelea ni zaidi, ni karibu mara tatu zaidi. Wakati thamani ya deni la taifa ni hiyo dola za Kimarekani bilioni 24.93 na thamani ya miradi ya maendeleo ni dola za Kimarekani bilioni 61.3 au trilioni 140. Nchi yetu bado imeendelea kuwa na deni hili limeendelea kuwa stahimilivu. Maana yake nini? Ukichukua uwiano wa deni la taifa la nje dhidi ya pato ghafi la taifa, nchi yetu mpaka sasa tumekopa trilioni 40.39 sawa sawa na asilimia 22.2, wakati ukomo wa hili deni lazima ifikie asilimia 55. Sijui kama nimeeleweka. Yaani sisi kama taifa tunao uwezo wa kukopa mpaka asilimia 55, lakini mpaka sasa tunazungumza na ninyi, nchi yetu chini ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli tumekopa asilimia 22 2 pekee. Na deni letu kwa jumla nimewaambia liko trilioni 54.84. Deni la nje liko trilioni 40.39. Maana yake nini? Hili deni la trilioni 40.39 tungeweza kukopa hata mara mbili yake zaidi na tusio tumefikia asilimia 55 ambao ndio ukomo wa deni la taifa. Kwa hiyo bado tunayo room, bado tunayo nafasi ya kuendelea kukopa, na sisi kama TLP Taifa tunamsisitiza Rais Magufuli asiogope kukopa kwa sababu bado tuko na uwezo wa kukopa. Tumekopa asilimia 22.2 sawa na trilioni 40.39. Anaweza akakopa hata mara mbili zaidi akafikia trilioni 80.2 na tukawa bado tuko kwenye asilimia 44.4. Hiyo ni kuhusu deni la taifa. Lakini ukiangalia pia mauzo, ukitafuta uwiano wa deni la taifa dhidi ya mauzo ya nje, wastani umefikia asilimia 157.3. Lakini ukomo wa deni la taifa la nje dhidi ya mauzo ya nje ukomo wake ni asilimia 240. Maana yake bado tunayo rumu nyingine ya kukopa kwa asilimia 82.3, karibu trilioni 21.2 tunaweza tukakopa tena zaidi. Sisi kama TLP tunamshauri rais aendelee kukopa. Maana yake bado tunao uwezo wa kukopa na miradi anayoifanya wananchi wanaiona, na lazima tumuunge mkono kwa kusema hayo. Ukiangalia hii miradi 51 inayofanywa na Rais John Pombe Joseph Magufuli, hii miradi 51 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 61.3. Hii miradi nchi zote za Afrika Mashariki na Kati ziko 10 ambazo zimeorodheshwa kwenye hii ripoti. Miradi ambayo inafanyika kwenye Afrika Mashariki na Kati ya ujenzi iko 182. Thamani yake ni dola za Kimarekani bilioni 146. Sisi Tanzania peke yetu tumechukua asilimia 41.2 ya fedha zote za miradi zinazoendelea kwenye nchi 10. Nchi hizi ni Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia, Somalia, Komoro, Seychelles na Mauritius. Nchi zote hizi miradi yake jumla ni dola za Kimarekani bilioni 146. Sisi kwenye hii miradi tumechukua bilioni, thamani ya miradi yetu ni bilioni 61.3 sawa na asilimia 41.2. Maana yake nini, waandishi wa habari? Kazi zinazofanywa na marais 10 wa hizi nchi nilizozitaja hapa juu zinafanywa nusu yake, nusu ya hiyo kazi inafanywa na rais mmoja wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sijui kama nimeeleweka. Yaani thamani ya miradi yote 182 inayoendelea Afrika Mashariki na Kati kwenye nchi nilizozitaja hapa ni dola za Kimarekani bilioni 146. Sisi Tanzania tumechukua kwenye hiyo dola za Kimarekani bilioni 146, sisi thamani ya miradi yetu ni dola za Kimarekani bilioni 61.3 sawa na asilimia 41.2. Yaani tumechukua karibu nusu ya miradi yetu, ni nusu ya miradi inayoendelea kwenye nchi 10 za Afrika Mashariki na Kati. Rais Magufuli anafanya kazi nusu ya kazi inayofanywa na marais 10 wa hizi nchi ambazo nimezitaja hapa. Sasa sisi kama TLP ndio maana tumesema na mwenyekiti wetu Mzee Mrema hapa, mtu anayefanya makubwa namna hii, mtu anayefanya kazi nusu ya kazi inayofanywa na marais 10, kwa nini asiungwe mkono? Ndio maana sisi TLP tunasema tutamuunga mkono asubuhi, tutamuunga mkono mchana, tutamuunga mkono usiku, tutamuunga mkono jioni, ili tu aendelee kuongoza nchi hii, kwa sababu haijawahi kutokea marais 10 kazi yao nusu yake ifanywe na mtu mmoja ambaye ndio Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wa Tanzania. Hii ni ripoti haijaandaliwa na Watanzania. Hii ripoti imeandaliwa na jarida la Deloitte, ambayo kwenye ripoti inaitwa The Africa Construction Forum Report ya mwaka 2019 wanazungumza haya, na ndugu waandishi wa habari nitawapa linki mkasome haya. Haya hayajaandikwa na Tanzania, haya yameandikwa na watafiti wa kimataifa, wamepita nchi zote na wamejiridhisha kwamba kazi inayofanywa na Rais Magufuli ni sawa, ni nusu ya kazi zinazofanywa na marais 10 wa nchi za Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo sisi kama TLP lazima tuendelee kumuunga mkono rais wetu kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi iliyotukuka.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.